Habari mwanamichezo, na karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya michezo. Hapa unapata taarifa muhimu na zenye uhakika zaidi kuhusiana na soka la Afrika na la dunia kwa ujumla. Club ya Young Africans hapo juzi wameweza kutolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League ama klabu bingwa barani Afrika. Hii ni baada ya kutoa sare ya bila bila dhidi ya MC Alger, timu kutoka Algeria. Young Africans matumaini yao ya kuelekea robo fainali yaliweza kuzimwa rasmi siku hiyo baada ya kutoa sare hiyo. Yanga walikuwa wakihitaji ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, lakini mpaka dakika 90 zinatamatika MC Alger 0 na wenyeji Yanga 0. Hivyo basi mashabiki wameweza kusononeka sana kwa matokeo hayo ambayo Yanga wameyapata, kwani wameshindwa kuendelea hatua ya robo fainali. Hivyo basi Yanga watarudi kwenye ligi ya ndani na michuano ya FA ama CRDB Confederation Cup ambayo ndio itakuwa ikiendelea na Young Africans watakuwa wakishiriki katika michuano hiyo. Watu wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na mchezo huu ambao Young Africans walitoa sare ya bila bila na kuweza kutolewa katika hatua hii ya makundi na kushindwa kufuzu kuelekea robo fainali, ambapo wengi wametoa maoni yao hususan wakilaumu jinsi Sead Ramovic, kocha wa Yanga huyo, ambavyo kikosi alichokianzisha, kwani siku hiyo alianza na Musonda kama mchezaji wa pembeni, ambapo Pacome Zouzoua alianzia benchi. Ila kwa taarifa ni kwamba Pacome alikuwa anaumwa, hakuwa katika hatua ama hakuwa katika wakati mzuri kiafya. Hivyo basi aliweza kuomba anzie sabo ili aweze kuwa na wakati mzuri au angalau kucheza katika dakika chache zitakazobakia, na hivyo Kennedy Musonda aliweza kutoka kipindi cha kwanza mwishoni ama kipindi cha pili, ambapo Pacome aliingia na kuchukua nafasi yake. Pia Chama Clatous aliweza kuingia na kusaidiana na Pacome Zouzoua, japo matokeo hayakuwa upande wa Yanga na mpaka mechi inaisha ni bila bila ama 0-0, na hivyo basi MC Alger wakaweza kusonga moja kwa moja robo finali na Young Africans kushindwa kufurukuta mbele ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa.